Hujambo na karibu katika BBC. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Esther Kahumbi. Tuanze na takwimu za maambukizi na vifo kote duniani mpaka sasa. Idadi ya walioambukizwa COVID-19 ulimwenguni kote imepita watu milioni 2.5. Zaidi ya watu 170,000 wamefariki dunia. Barani Ulaya, bunge la Hispania linajadili iwapo liongeze muda wa amri ya kutotoka nje kwa wiki 2 zaidi. Nchi hii imekuwa chini ya vikwazo vikali kwa zaidi ya wiki 5. Iwapo pendekezo hilo litapitishwa, amri ya kukaa nyumbani itaendelea hadi Mei tarehe 9. Bunge linatarajiwa kuidhinisha hatua hiyo, lakini baadhi ya makundi likiwemo la mrengo wa kulia na vyama viwili vya Catalonia yamesema yatapiga kura kupinga. Idadi kamili ya vifo mpaka sasa ni zaidi ya watu 20,000, ikiwa ni idadi ya pili kwa ukubwa Ulaya. Katika soko la mafuta, bei ya mafuta ghafi imeporomoka chini ya dola 20 kwa pipa kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha karibu miaka 20. Hii ni kutokana na janga la corona kuendelea kulemaza soko la bidhaa hiyo duniani. Nchini Marekani, bei ya mafuta kwa pipa moja liliporomoka hadi karibu dola 40 hasi kabla ya kutengemaa na kurejea juu kidogo ya dola 10. Wakati huo huo, Rais Donald Trump amesema anasitisha kwa muda wahamiaji kuingia Marekani. Hii ni kwa watu wanaotaka vibali vya kudumu kuishi Marekani. Rais Trump amesema ni makosa kwa Wamarekani kupoteza ajira zao katika kipindi hiki cha corona, huku kazi hizo zikichukuliwa na watu kutoka mataifa ya nje. Marufuku hiyo ni ya miezi 6, lakini huenda ikaongezwa. Kwa sasa kuna zaidi ya maambukizi 825,000 nchini Marekani. Zaidi ya watu 45,000 wamekufa. Maafisa wa afya wameonya kuwa wimbi la pili la maambukizi huenda likawa baya zaidi kwa sababu huenda likagongana na msimu wa watu kuugua mafua. Na mpango wa chakula duniani umeonya kuwa dunia iko katika hatari ya njaa la viwango vilivyotajwa katika Biblia kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya corona. Shirika hilo linakadiria kuwa idadi ya watu ambao hawana chakula huenda ikaongezeka kwa karibu maradufu na kufikia milioni 250. Lakini hata kabla ya mlipuko wa corona, baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki, Mashariki ya Kati na Kusini mwa Asia tayari yalikuwa yanakabiliwa na uhaba wa chakula uliosababishwa na mizozo na mabadiliko ya tabia nchi. Emmanuel Igunza anasimulia zaidi.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja kati ya nchi 10 zilizotajwa kuwa katika hali mbaya zaidi ya uhaba wa chakula na hatari ya utapiamlo. Na hawa ni baadhi tu ya mamilioni ya watu ambao wanategemea chakula cha msaada nchini humo. Wengi ni wakimbizi ambao sasa wanaishi katika eneo hili kama Kavira Koleta Kasai kutoka moja ya vijiji katika jimbo la Kivu Kaskazini kilichovamiwa na watu waliojihami. Kwa mwaka mmoja sasa hapa pamekuwa nyumbani, akiwa pamoja na watoto wake 6. Mashirika ya kutoa misaada yanasema watu kama hawa ndio wamo katika hatari kubwa ya kufa njaa.
Nowhere else in the world has the level of food insecurity as South Sudan. Last
Hakuna mahali pengine duniani ambapo viwango vya uhaba wa chakula ni vikubwa kuliko Sudan Kusini.
already in 2020, we had locust invasions, and now there is a COVID-19
Mwaka uliopita ilitubidi tutoe chakula kwa watu milioni 5 waliokuwa wameathiriwa na mafuriko na mapigano.
to feed 5 million fighting.
Tayari mwaka huu tumekuwa na uvamizi wa nzige wa jangwani na sasa kuna COVID-19.
Already in 2020, we had locust invasions, and now there is a COVID-19 predict
Virusi ambavyo tunabashiri vitaongeza mara mbili idadi ya watu watakaokabiliwa na njaa na uhaba mkubwa wa chakula kufikia mwishoni mwa mwaka 2020.
by the end of 2020 across the world.
Njia ya pekee ya kuzuia hili ni kuhakikisha kuwa kuna ufadhili wa kutosha kwa wanaoathirika kama hapa Sudan Kusini.
Only threat is if generous funding the crisis like the one here in South Sudan continues.
Na si tu DRC iliyoathirika barani Afrika. Ethiopia, Nigeria, Somalia, Sudan Kusini, Sudan zote zimo katika orodha hiyo. Haya ni mataifa ambayo tayari yamepitia mizozo na kuathirika pakubwa. Aidha, majanga kama vile ukame, mabadiliko ya tabia nchi na nzige wa jangwa waliovamia maeneo mengi ya Afrika Mashariki yamewaweka mamilioni katika hatari, huku wakulima wakipoteza mimea yao yote wasijue la kufanya. Mashirika ya kutoa misaada yanasema hatua muhimu sasa ni kuhakikisha kwamba mamilioni ya waliopoteza kazi zao wanapata msaada wa dharura ili kujikinga na athari za COVID-19 ambayo inatarajiwa kuathiri Afrika zaidi katika wiki na miezi kadhaa ijayo.
First, we think we need to continue scale up real-time monitoring monitoring the food security situation and be careful what the impact of situation so that we can really early on.
Kwanza ni muhimu zaidi tuendeleze juhudi zetu za kutathmini uhaba huu wa chakula na kujua tunalopaswa kufanya hasa kuhusiana na COVID-19, kujua athari zake zitakuwa zipi ili kuweka mikakati ya haraka kusaidia waathiriwa. Pili, ni lazima tuhakikishe huduma za chakula cha msaada na kuokoa ajira za wengi zinatekelezwa haraka, hasa kwa walio wanyonge zaidi.
Second one, we need to preserve food food, livelihood, and nutrition. This is absolutely critical.
Hii ni muhimu kabisa.
Ripoti iliyotolewa na shirika la kimataifa la chakula ulimwenguni WFP inasema Yemen na Syria ambazo zimekuwa vitani kwa miaka mingi ndiyo mataifa yaliyoathirika zaidi. Hali ni hii, miundombinu imeharibiwa kabisa na hata waliosalia makwao wanategemea wahisani. Kwa jumla watu zaidi ya robo bilioni wanatarajiwa kuingia katika hatari ya kufa njaa duniani kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Ni hali ambayo ripoti hii inasema itaathiri zaidi mataifa haya maskini. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.